Ipo stori ya kusisimua sana ya mwamba mmoja hivi ambaye alimpenda mwanamke ambaye alikuwa na kichaa na baadaye akafanya hivi. Yo, kuna stori gani hapa? Karibu tazama simulizi ya huu mzigo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Pia nikupe hii hapa good news kwa mahitaji yote ya tiketi za ndege za ndani na nje ya nchi, basi Sasi Sky ndio chimbo sahihi kabisa kwa ajili yako. Bei zetu ni nafuu sana na pia huduma zetu ni bora mno. Tunapatikana Kariakoo, mtaa wa Likoma na Masasi, opposite na kanisa la KKKT. Pia nikushukuru sana mtu wangu wa nguvu, final tumefikisha subscribers 10,000 baada ya zile channel zangu nyingine zote kufungiwa. Hii ni kubwa sana kwangu, niwashukuru sana kwa mara nyingine tena. Pia nikwambie kama hii ndo mara yako ya kwanza unakutana na hii channel, basi hujachelewa mwanetu. Bonyeza alama subscribe kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata simulizi zote punde tu napozeka hapa. Mimi naitwa Dullekid. Okay, sawa, tuanze. Mzigo unaweza kumuonyesha mwamba ambaye anaitwa Somadina. Mjomba anaishi katika nyumba ambayo ina kelele za treni, magari na hata kelele za mpangaji mwenzake ambaye kila siku usiku lazima agombane na mke wake. Hivyo usiku wa Somadina huwa unakuwa ni mgumu sana. Kesho yake Somadina anaonekana anasubiria bajaji ili aende kazini kwake. Hapa pia tunamwona mwanamke ambaye ana kichaa. Huyu binti anaitwa Rita na hapa anampora mtu vitu vyake kisha anakimbia. Bidada akaingia kwenye mlango wa bajaji na kutokea katika mlango mwingine na hapa anagongana na Somadina. Somadina anashangaa sana ile tukio. Baada ya muda Somadina anaonekana tayari ameshafika ofisini kwao, na hapa mfanyakazi mwenzake ambaye anaitwa Cynthia anamwambia angekuwa ni yeye basi angerudi tu nyumbani, kwani bosi wao tayari alishamaindi mno, kwani mzee baba amechelewa kufika kazini. Muda huu huu bosi wao anakuja hapa. Huyu mwamba anaitwa Mr. Felix na anamwambia Somadina amechelewa kwa mara nyingine tena. Somadina anamwambia bosi wake jana usiku alichelewa kulala kwani alikuwa anaandaa hii presentation ambayo amemtumia. Mzee baba huyu hakutaka kumwelewa Somadina, akamfukuza kazi na hata akasema ile presentation ya jana ilikuwa ni mbovu mno. Kisha baada hapa Mr. Felix akaondoka. Cynthia akambembeleza Somadina na akamwambia vitu vingine huwa anajitakia yeye mwenyewe, kwani kila siku ni lazima aje kazini saa 4. Hivyo hii aliyopewa ni haki yake kabisa, asilaumu. Somadina anashangaa shangaa tu. Baada ya muda Somadina anaonekana ndio anarudi nyumbani. Mwamba kama amechanganyikiwa, haangalii magari, na hapo kuna gari ambayo inataka kumgonga, ila Rita anakuja hapa na kumsukuma pembeni, alafu yeye ndio anagongwa. Somadina akashangaa sana. Rita akainuka na kukimbia, kumbe bidada hakuumia. Somadina baada ya kufika nyumbani akamweleza kila kitu mchumba wake ambaye anaitwa Dolin kwa amefukuzwa kazi. Bidada akambembeleza sana Somadina. Somadina anasema anachelewa kwenda kazini kwani kila siku usiku makelele yanakuwa ni mengi sana, hivyo huwa anachelewa kulala na ndio maana huwa anachelewa kuamka. Dolin akamtuliza mwamba na akamwambia asijali, atapata kazi nyingine. Okay, sawa. Baadaye usiku Somadina anaonekana ametoka kununua chakula. Mwamba anapiga simu Dolin na anamuuliza yuko wapi, kwa maana amenunua chakula ili waje wale wote. Dolin akasema yeye tayari ameshaondoka, kwani kuna kazi ambayo inambidi aende akaifanye. Somadina akamwelewa, na hapa kelele nyingi sana za treni zinasikika. Somadina anasikitika tu na hana namna zaidi ya kuishi hapa, kwani hana kibunda cha kwenda kupanga sehemu nyingine. Kesho yake tena Somadina anaonekana yupo mtaani na mzee baba amebeba chakula, na hapa anamtafuta yule binti kichaa Rita ili ampatie hiki chakula, kwani last time alimsaidia kwenye ile ajali. Somadina anamtafuta sana huyu bidada ila hakufanikiwa kumpata. Mjomba akarudi nyumbani kwake, na usiku ulipofika kama kawaida kunaonekana kuna foleni ya magari. Somadina na yeye yupo na mchumba wake. Kelele nazo ni nyingi sana ambazo zinatoka nje. Dolin anamwamsha mwamba. Bidada analalamika juu ya hizi kelele ambazo zinasikika. Somadina akasema hata yeye hapendi kuishi hapa, ni vile tu hana hela ya kuhama hapa. Mjomba akamwomba sana mpenzi wake awe na uvumilivu na yeye mambo yatabadilika huko mbeleni na wataishi maisha mazuri. Pia mwamba akamwambia mchumba wake hii treni tayari imeshapita, hivyo kuanzia sasa kutakuwa na kelele za treni tena. Dolin akamwelewa Somadina, ila mwamba kabla hata hajatulia vizuri, jirani wa Somadina akaanza tena kugombana na mpenzi wake, hivyo kelele zikarudi kama kawaida na Dolin akamaindi kinyama. Kesho yake tena kama kawaida Somadina anaendelea kumtafuta yule binti Rita, ila siku hii tena hakufanikiwa kumpata yule bidada. Sasa siku nyingine tena tunamwona mama mmoja hivi ambaye anamiliki duka. Mama huyu anampatia mkate na soda Rita. Somadina akaliona hili na mwamba akajaribu kumfuata Rita, ila hakufanikiwa kumpata kwani bidada alikimbia. Mzee baba akarudi nyumbani kwake na hapa anaongea peke yake na anasema katika nchi ya Nigeria ni ngumu sana kupata kazi. Muda huu huu rafiki yake na Somadina ambaye anaitwa Filipo anampigia na anamwambia siku sio nyingi anarudi Nigeria. Mzee baba Filipo anaishi UK. Somadina akafurahia sana kwani rafiki yake suni tu anarudi. Okay, sawa. Baadaye usiku Somadina anampiga simu mchumba wake, ila bidada hashiki simu. Mjomba akachapa sana, bidada hakushika, na baada ya muda mchumba wake akampigia simu. Hapa wawili hawa wakasalimiana. Somadina akamuuliza mchumba wake kuhusu kazi yake, kwani mpaka sasa wiki tayari imeshapita na hawajaonana. Dolin akamwambia Somadina Yeye ana kazi nyingi sana na ndio maana hawaonani. Somadina akamwelewa mchumba wake. Kesho yake tena Rita anaonekana ameenda kwa yule mama ambaye ana duka kwa ajili ya kuomba chakula. Mama huyu anamwambia leo ampatii chochote. Somadina na yeye anakuja hapa na anamuuliza huyu mama kama anamfahamu huyu Rita. Mama huyu anasema alimpatiga chakula mara moja tu na sasa kila siku anakuja hapa kumwomba yeye. Mama huyu anasema akiendelea kumpatia chakula hivi hivi kila siku basi duka lake litafilisika. Somadina akamwelewa huyu mama na akamuuliza kama anafahamu sehemu ambayo Rita anaishi. Mama huyu akamwelekeza Somadina sehemu ambayo Rita anaishi. Somadina akamwelewa, kisha mwamba akanunua chakula na kwenda moja kwa moja hadi sehemu ambayo ameelekezwa. Hili ni jengo ambalo halijakamilika na humu ndani ndipo Rita anaishi. Somadina akaingia ndani akatafuta huku na huku ila kumwona Rita. Kumbe muda huu wote Rita alikuwa amejificha. Bidada akajitokeza kisha akachukua hichi chakula na kuanza kula kwa fujo. Somadina akataka kumuuliza swali ila Rita akakimbia kwani hajamzoea Somadina. Baadaye Dolin anaonekana amekuja kumtembelea mchumba wake na hapa Wamba anaonekana unapata chakula. Somadina anamwambia mchumba wake anafahamu kabisa kwa bidada hakipendi hichi chakula, ila Mwamba anasema hana hela ya kuafodi vyakula vingine, hivyo anamwomba sana mchumba wake amvumilie kwani hiki ni kipindi cha mpito tu. Dylan akamwambia Somadina asiwaze, yeye hajalalamika kwa hichi chakula hakipendi. Somadina akafurahia sana kwani anatambua kabisa huyu bidada anampenda mno. Muda huu huu simu ya Dolin inaita na ni namba mpya ambayo inampigia. Dolin akamwambia Somadina ana plani kusafiri kwenda mji mwingine kwani kuna kazi ambayo inambidi akaifanye, na mtu mwenye hiyo kazi ndio huyu ambaye anampigia. Huyu bidada ni designer. Somadina akamwelewa mchumba wake na akamuuliza atarudi lini. Dolin akamwambia Somadina akimaliza kazi tu atarudi. Mwamba akamwelewa mchumba wake na akamruhusu kuondoka. Okay sawa. Kesho yake tena Somadina anampeleka chakula Rita. Bidada anakichukua na kuanza kula, na hapa Somadina anamwomba msamaha Rita kwani siku ile alisababisha akagongwa na gari. Rita akamwambia amemsamea. Somadina akashangaa sana kumwona Rita anaongea, kumbe bidada anaweza kuongea vizuri tu. Hivyo kuanzia sasa Somadina na Rita ni marafiki. Sasa baadaye Somadina anaonekana amesharudi nyumbani kwake, na hapa Filipo anampiga simu na mjomba anamwambia Somadina kuwa amesharudi Nigeria. Somadina akafurahia sana na akamuuliza Filipo yuko wapi ili wakutane. Filipo akamwelekeza sehemu ambayo yupo. Somadina akamwambia muda sio mrefu atakuwa hapo. Wamba wakakutana klabu. Somadina alivyomwona Filipo akafurahia sana, kisha akamchapa zile umepoa umepoa nyingi mno. Filipo anacheka tu, ila hapa Somadina hakuokota kama anachokifanyaga Mwijaku. Somadina na Filipo wakapiga stori nyingi sana. Somadina akamuuliza Filipo vipi kuhusu ile kazi. Filipo akamwambia asijali, atamweka kwenye kampuni ambayo baba yake anataka kuianzisha, na hapo atapatiwa gari, nyumba na mshahara wa kutosha. Somadina akafurahia sana, kwani anajua kabisa siku sio nyingi maisha yake yanaenda kubadilika na sasa anaenda kuwa tajiri. Hapa Somadina akamuuliza Filipo ni kwa nini wamekutana huko klabu. Filipo akamwambia Somadina dereva wa baba yake alimtafutia demu na sasa amekuja hapa ili kukutana naye. Mzee baba anasema hapa ni kule kujigaragaza na pia leo anaenda kujishindia. Somadina anafurahia sana kwa niaba ya rafiki yake, na muda huo huo huyo binti anafika hapa. Filipo anampokea vizuri na hata anampakata. Mzee baba anafurahia kinomanoma binti huyu alivyogeuka. Somadina akaona kabisa ni yule yule mpenzi wake Dolin. Mwamba akashangaa sana na hapa akagundua mchumba wake anafanya kazi ya udada poa. Mjomba akasikitika sana na haamini kabisa kitu ambacho anakiona hapa. Sasa kwa leo tuishie hapa, sehemu ya pili inafuatia. Hivyo nikukumbushe tu, kama hii ndo mara yako ya kwanza unakutana na channel, basi hujachelewa mwanetu, bonyeza subscribe kisha bonyeza kengele ili wa kwanza kabisa kupata simulizi zote punde tu napoweka hapa. Pia pale Instagram natumia Dullekid, fanya kupita pale na unifollow na mimi nitakufollow back. Mwanao kabisa na anazungumza hapa, mimi naitwa Dullekid. Asante na kwa heri, have a good time, enjoy, umepoa.